Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Katika kukuza na kuongeza ufanisi wa ukusanyaji wa mapato ili kuchangia kukuza uchumi, Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA imeendelea kutoa elimu ya ulipaji kodi kwa wafanyabiashara ili kukuza na kufanikisha ustawi wa biashara. Akizungumza juu ya utaratibu wa utoaji elimu ya ulipa kodi kwa wafanyabiashara nchini akiwemo wafanyabiashara wa Kariakoo, meneja wa mkoa wa kikodi wa Kariakoo Alexi Katundu amebainisha kuwa kupitia vituo vyao vya wafanyabiashara wataweza kupewa elimu ya mlipa kodi ili kuendelea kuchangia pato la taifa na kuwezesha ustawi wa biashara kwa wafanyabiashara nchini kutokana na makadirio ya kodi.
Kwa ndani ya eneo hili dogo la Kariakoo lenye square mita za mraba 3.47 tuna vituo vitano vya kutoa huduma kwa wafanyabiashara wa Kariakoo. Sasa nini tunakifanya kule ambako tumepeleka huduma? Kwanza kabisa tunatoa elimu kwa mlipa kodi.
Kwa walipa kodi elimu wanakuja wanatupa elimu, elimu inatolewa elimu na tofauti na zamani. Sasa hivi tunaona tofauti mpaka tuka muda tukaweka mgomo.
Sasa hivi elimu imesaidia kidogo. Sasa hivi utakuta TRA hawasumbui kama zamani, aliyokuwa anakuja mtu mpaka yani walikuwa mpaka store, sasa hivi ulipie, sio ulikuwa unaelekea dukani ulipie, usafi ulipie, lakini sasa hivi kidogo hawasumbui.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa vijiji 115 katika halmashauri ya wilaya Misungwi wameanza kunufaika na mradi wa ufunguzi wa barabara za jamii pamoja na ujenzi wa mabwawa ya maji ambayo yanasaidia uimarishwaji wa shughuli za kilimo cha umwagiliaji mwaka mzima na unyweshaji mifugo, miradi inayotekelezwa na mfuko wa maendeleo ya jamii kupitia mfuko wa kunusuru kaya maskini TASAF ikigharimu takriban bilioni 1.9. Mratibu wa TASAF halmashauri ya wilaya Misungwi Gloria Emmanuel ameeleza kuhusu utekelezwaji wa miradi hiyo ambayo inazingatia maamuzi ya wananchi.
Tunatekeleza miradi ya miundombinu na pia tunatekeleza miradi ya kutoa ajira za muda. Katika miradi ya kutoa ajira za muda inatekelezwa katika vijiji 108, na katika miradi hiyo walengwa wanatekeleza miradi kwa muda wa siku 60. Na miradi hii inapatikana kwenye jamii kulingana na uhitaji wao, wanaohitaji ni nini katika kijiji, ndio wanatekeleza miradi hiyo.
Mradi kama huu wa kuchimba rambo, kwa kweli tumenufaika, tumepata faida nyingi kwa matumizi ya maji, kufulia, kujengea nyumba, tunanywesha pamoja na mifugo.
Kwa hali hiyo, faida tunaozidi kupata zaidi ni uzalishaji wa mazao wakati wa mwaka mzima. Halafu wakati mwingine faida ya maji haya ni unyeshaji wa mifugo na matumizi mbalimbali kama kufyatua, kujenga nyumba. Na inatusaidia sana tu.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi na watumiaji wa barabara ya mtaa wa Msele inayounganisha Kinondoni B wameziomba mamlaka husika zinazohusika na barabara kurekebisha barabara hiyo ya mtaa huo kutokana na ukosefu wa mitaro, hali inayopelekea maji kujaa na kuingia katika nyumba zao. Wakizungumza na Kurasa ya EATV wamesema kuwa tatizo hilo ni la muda mrefu na kwamba wataalamu wakija wanafunika na vifusi na kuondoka, na mvua ikinyesha adha inakuwa kubwa, maji kutuama na kushindwa kupita, hivyo sasa kuiomba serikali kuja na suluhisho la kudumu.
Lakini kwa kweli bwana, hii sehemu hii ina kadhia kubwa sana. Hebu tufanyeni utaratibu wa kurekebisha hiyo sehemu, kwa sababu yani ikifika kipindi cha mvua hakupitiki hata kidogo.
Inabidi wawajibike viongozi ambao wanawatuma wawe waaminifu, wanakuja tu nani fungu la kutengeneza barabara, wanakuja na wanalipua wanaondoka.
Tunaomba tu at least tuweke hata mitaro. Najua kwa mambo ya lami hayo atakuwa uongo, lakini hata mitaro tuwekee, maana hii barabara imekuwa kero. Mitaro tu najua maji yatatembea kwenye mitaro, maana kutuwekea lami kama kutuwekea itakuwa vizuri zaidi. Hata wachonge na weke na mitaro.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.